Taifa la kikuhani. Lakini ijapo hivyo, kuhani mkuu wetu mwenyewe Yesu Kristo aliwateua baadhi ya wanafunzi wake ili katika kanisa watekeleze rasmi kazi ya kikuhani kwa jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Yeye mwenyewe alitumwa na Baba na vile vile aliwatuma mitume duniani kote ili kwa njia yao na ya mahalifa wao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma. Na hatimaye waliwekwa mapadre wawe washiriki wa urika wa maaskofu, na wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani wanaitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Na ndugu zetu hawa baada ya kufikiri sana wanawekwa sasa katika daraja ya upadre ili nao wapate kuwa wahudumu wa Kristo aliye mwalimu, kuhani na mchungaji, na hivyo kwa kazi yao wasaidie kulijenga na kulikuza taifa la Mungu, yaani kanisa, ili liwe hekalu lake takatifu.